Wallahi ndugu yangu, iwe wewe ni mzinifu, iwe wewe ulikuwa katili, iwe wewe ulikuwa jambazi, iwe wewe ni dhalimu, uwe utakavyokuwa, mwambie Mwenyezi Mungu haya maneno, mwambie Mungu haya. Ukimaliza soma istighfari hii mara 100.
Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa Maalim Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo naye hapa kwa ajili ya kupata elimu nyingine kwa undani zaidi. Maalim, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Naam, naam.
Vipi hali yako?
Salama.
Nimekuja umenikuta nimechoka kweli kweli.
Nikasema leo bwana liwalo na liwe.
Pole bana.
Asante sana, pole pia na wewe.
Nashukuru bana, nashukuru sana.
Licha ya kwamba yote yameendelea, lakini madarasa nayo umeona ni nafasi nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najua siku nzima ilikuwa busy, watu pia wanalalamika hata kwenye simu, lakini sio kwamba unapenda, ni mazingira tu yanatokea.
Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Tayib.
Lakini yote kwa yote, kwa kuwa tumepata nafasi kama hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na insha Allah kwa uwezo wake elimu zitaendelea kutoka na mambo yataendelea kuwa mazuri.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. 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 Naam. Mm. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka. Wajua wakati mwinginewe bwana,
Naam, naam. Mm.
kwa nawaambia watu mimi muda wangu wa kulala ni saa 1 asubuhi.
Mm. Okay.
Yani huo mimi ndo
Mm.
kila siku yenda kwa Mungu.
Mm.
Mimi nalala asubuhi.
Saa 1. Okay.
Saa 1 asubuhi mimi ndo naamka saa 3 saa 4.
Mm. No.
Sasa kutoka hapo tena ni shughuli mpaka tena saa ngapi?
Mm.
Saa 1.
Saa 1 tena kesho.
Kwa hiyo kuna wakati watu wanaotutafuta mbali watu vumilie, na haswa mimi sikujiweka kibiashara, sijui niseme hivyo, au kuna mfumo sikutengeneza ule ambao hatakuwa na watu watakaowapokea watu wa mbali kimawasiliano na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Umekuja hapo umepaona ofisini kwangu.
Mm.
Ndio niko hivi.
Okay.
Si mtu wa mambo makubwa, si mtu wa mambo hayo makubwa.
Mm.
Kwa kuna vitu vingine vinakuwa vinaleta ugumu, lakini naona vina umuhimu wake.
Mm.
Tupo katika mchakato wa kuangalia jinsi gani hili suala la mawasiliano litakaa vizuri kulingana na ratiba za majukumu ya kazi hizi, na hata watu wa mbali na wenyewe pia vile vile waweze kupata mawasiliano mazuri.
Okay. Mm.
Kwa ni jambo tu la muda mfupi na inshallah litakaa sawa. Lakini kwa kuwa tumeligusia swala la mawasiliano hili, nimekumbuka sasa watu walikuwa wanataka group la WhatsApp la madarasa ya WhatsApp kwa muda mrefu.
Mm. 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 Mm.
Alhamdulillah, tushaorodhesha baadhi ya majina ya watu hapa ofisini, lakini pia vile vile hata kwa watu ambao watakaotaka kujiunga huko, basi wanaweza wakatutafuta.
Mm. Mm. Okay.
Lakini njia rahisi zaidi, Januari mimi nitakugea hili jukumu, wakutafute wewe.
Okay.
Watu watakaotaka kuungwa huko watakutafuta wewe, utakutana na Sheikh Omar.
Mm. Mm.
Sheikh Omar yeye ataweza kuunganisha huko katika group.
Okay. Basi tuseme inshallah.
Kwa hivyo pia na lenyewe hilo muda wake inshallah, muda wake na lenyewe hilo pia vile vile umefika.
Mm. Okay.
Tunaenda kwa hatua.
Kwa hatua. Okay.
Sisi sio watu wa pap pap.
Basi tuseme inshallah jambo limefika.
At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan.
Mm. Okay.
Wenye elimu wanasema hivyo.
Mm.
Kufanya mambo polepole kunatokana na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mbona Mungu alivyoumba dunia, alivyoumba ulimwengu, kaumba arshi siku 7, kaumba kursi siku 7, wakati amri yake ni baina ya herufi mbili tu, kaf na nun.
Mm. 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 Mm.
Hayakula lahu kun fayakun. Mungu akisema kuwa Januari unakuwa, lakini la, amekuumba kwa utaratibu pole pole.
Mm. Okay.
Hakushindwa kusema kuwa Januari ukawa Januari.
Mm.
Kwa al-ajalatu min at-ta'anni min Allah, fa jambo pole pole kwa utuvu kunatokana na Mola.
Mm.
Wal ajalatu min ash-shaytan, kufanya vitu haraka haraka kunatokana na shaitani.
Okay. Na shaitani.
Kwa watu pia twende hivyo pole pole, inshallah Mungu atatufikisha.
Mm. Basi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atajalia vizuri.
Amina ya rabbil alamin, inshallah.
Na utaratibu mwingine nadhani hata kuna wale ambao watakuwa ni Instagram Group likishakuwa tayari tutaweka link pale kwenye bio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu atakuwa na click pale direct, atakuwa anakuja na mawasiliano mengine atakuwa anaendelea.
Mm, mm, mm. Okay. Mm. Sawa.
Nadhani kule pia itakuwa ni uwanja wa nyumbani zaidi.
Inshallah. Sawa, sawa.
Naam.
Mwenyezi Mungu atajalia kheri na baraka bwana.
Okay.
Karibu Januari bwana.
Sawa.
Tayib.
Leo bwana, bado hili somo watu wameliomba sana liendelee la Qur'an, na niseme tu kwa siku ya leo nayo tunatamani kusikia faida ya Qur'an ndani yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Una kitu gani leo cha kutujuza?
Nimekaa nikafikiria kwa muda mrefu sana. Hili naona nilianze leo kwa watu wetu wa Jawaab Online TV na watu wote.
Okay.
Leo hili sasa ndo nataka nilianze rasmi. Nataka leo tuanze na utaratibu wa kufanya ibada mpaka mtu ukawa mcha Mungu mkubwa, hatua kwa hatua, dot to dot.
Okay. Kwa hatua. Kwa dot.
Ana mimi naiva.
Okay. Naona.
Man tashabbaha biqaum fahuwa minhum, wenye elimu anasema hivyo. Kwa hiyo tukikaa hivi na watu wanaozungumza zungumza kizungu na sisi tunang'amua ng'amua huko kidogo kidogo.
Okay. Naona hata Sheikh Omar yuko vizuri. Nimeingia pale ananiambia bwana January, you are welcome.
Sheikh Omar,
Nikasema safi kabisa.
alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka.
Amin.
Kwa hiyo tutakwenda hivyo, tutaenda kwa dot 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 to dot.
Okay.
Lengo haswa ni lile lile. Napata simu nyingi na watu wengi sana ambao wanauliza swali hili kutoka sehemu tofauti tofauti.
Moja.
Ni namna gani, taratibu gani nitazitumia kufika kwa Mungu kiibada? Nifanye nini nifike? Wengine wanajiuliza, mimi ni nani? Napaswa kufanya nini? Ni wengi sana. Sasa mambo kama hayo naona ni bora, ni vyema nikayaweka bayana, kayaweka wazi, watu wakayajua. It means kwamba mtu anataka kufanya, basi anataka kujijua. Mtu anataka kujijua ye ni nani, anaweza akajijua akiweko nyumbani kwake ye mwenyewe bila hata kwenda kuambiwa we ni fulani, kwa sababu hata hao wanaoyajua hayo wamejifunza. Hata hao wanaoyajua vile vile wamejifunza. Kwa na sisi tutawafunza wao wapate hizo ilmu. Wapate hizo ilmu, na ni ilmu muhimu sana. Mfano kama hili la kujijua mtu we ni nani, ili hata kwa mtoto wako ambaye amezaliwa mfano leo, au mtoto wako uko naye siku zote, hii inakufanya umtengenezee mifumo mwanao ya maisha. Unajua mwanangu hatua zake ni hizi hapa, mwendo wake ni huu, ni huu, ni huu. Anatakiwa atembee hivi, hapa atadema, hapa atafanya hivi. Kama mzazi, hayo mambo yote yatakana uwe nayo yajue, na ni elimu. Uzuri Mwenyezi Mungu ametuwekea hivyo vitu katika maarifa. Ni ujuzi tu, ni ujuzi tu, ni watu kuyajua khalas. Ni watu kuyafahamu haya mambo. Hii itaturahisisha sana sana tena, kwa sababu kuna watu kabisa katika dini wana engo zao, na ndio maana hata katika upande unajua Januari wa wale vipenzi vya Mungu, mawali wa Mungu, wale wamegawanyika pia, wako tofauti tofauti, wako makundi mengi. Ukisikia mawali wa Mungu sio kwa wote wapo sehemu moja, wamegawanyika. Wamegawanyika, wako makundi tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja na engo yake. Kuna huyu amekuwa walii, lakini kwa kumtaja Mungu, adhkari, la ilaha illa Allah, la ilaha, kila siku mpaka akafika kuwa kipenzi cha Mungu, makamati yale ya juu. Kuna huyu amefika Kwa kufunga. Yeye anafunga tu mpaka amekuwa.
Mm.
Kuna huyu amefika kwa kuhiji Maka, ana hija nyingi.
Mm.
Kuna huyu kafika kwa kumswalia Mtume
Mm.
kama Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani,
Mm.
ambaye ni mtunzi wa kile kitabu cha Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya khawthahu bismil ilahi wa bihi badina walau abadna khairahu shaqina ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina.
Mm. Kama ndo mwenyewe.
Watu watanuia radhi, mimi na sauti mbaya.
Mm.
Laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajibu amina amin.
Mm.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya khawthahu walmushrikuna kad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina waqad ajamuhum alaina tubika alahadithu allati rawaina farduduhum allahumma khasirina.
Mm. Mm. Mm.
Allahu
Sasa mimi nimekupa kuweka sauti hapo juu kwa sababu ningeharibu. Unasema una sauti mbaya lakini hii ya kwangu.
Mimi Mungu akinigia sauti zile nzuri, ala
Ungesikia tu watu wanasema, ah, sasa jana usingetulia kwanza tupate raha.
Wallahi kama Mungu mimi angenigia ile sauti yenyewe, ningemuomba mpaka angeona huyu msumbufu huyu, ningeitumia kwake.
Eh. Okay. Mm.
Sasa huyu shekhe aliyetunga hiki kitabu, haya ni maneno mazito tuliyosoma hapa.
Mm.
Nimesoma beti mbili, maneno mazito sana haya.
Okay.
Huyu amefika kuwa ni kipenzi cha Mungu kwa kumswalia Mtume Muhammad. Hizi beti zote zimemsifu Mtume Muhammad zote.
Sallallahu alaihi wasallam. So, mm.
Sasa kupitia Mtume amefanikiwa kufika. Kuna mwingine sadaka.
Mm.
Umeelewa eh? Kuna mwingine swala, mwingine visimamo vya usiku. Kila mmoja. Sasa hata wewe pia unayenisikiliza, kuna ibada yako ya kukufanya ukawa kipenzi.
Cha Mungu.
Sio kila ibada ni ya kwako, zingine huziwezi, zingine kabisa sio za kwako.
Mm. Mm.
Kabisa kabisa. Na kuna ibada ukizifanya kabisa unaona hii si, yani kabisa. Na mtu unatakiwa uwe na ibada yako hii, hiyo ndiyo ya kwako.
Okay.
Yaani ukitafutwa ukutwe huko, usikae bila ya ubale wa kuegemea. Kuna sehemu uwepo, lazima mtu uwe na ibada yako.
Mm.
Sasa haya mambo ni muhimu watu kuyajua.
Mm.
Umeelewa Januari eh? Haya mambo ni muhimu sana watu kuyafahamu, kujua mtu kujijua yeye ni nani, afanye nini, amfikie Mungu au afanye nini hata katika upande wa maisha tu. Umeelewa eh?
Mm.
Sasa hilo tutakuja kulisema, lakini kwanza tunaanza hapa katika utaratibu wa ibada za mtu kuwa taqii, kipenzi cha Mungu. Tutaenda hatua kwa hatua, pole pole.
Mm.
Tutaanza na adhkari.
Mm.
Sawa, utaratibu wa adhkari wa mtu kufika makamu ya juu. Wallahi fanya, usiangalie umri wangu mimi ninayasema haya, udogo wangu, usiangalie hilo, wewe yachukue haya.
Mm. Mm. Okay.
Usiangalie namna ulivyonizidi ilmu hiyo uliokuwa nayo, chukua haya, nenda kayafanyie kazi, wallahi utafika.
Mm.
Mmoja katika wasemaji anasema, la tahkiranna minal ma'rufi shay'an, la tahkiranna minal ma'rufi shay'an, usidhereu katika wema hata kitu kidogo.
Mm.
Umeelewa eh? We chukua hili, nenda kalifanyie kazi. Wallahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutasimamishwa yaumul qiyama, tutasimamishwa.
Tutasimamishwa pale siku ya Kiyama. Alafu sasa Mwenyezi Mungu akwambie, bwana wewe umefanya hizi ibada ulikuwa unapotea. Tuone siku hiyo.
Mm.
Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na tunamuomba huruma yake insha Allah.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema hivi? Sisemi kujifahalisha au kuwa na uhakika sana, hapana. Lakini hizi njia ambazo tutakazozitoa kwa watu ni njia rahisi sana za mtu kufika kwa Mungu. Sana. Wamezitumia wacha Mungu wakubwa wengi kumtafuta Mungu na wakafanikiwa kumpata. Sawa sawa, Wakafanikiwa kumpata.
Mm.
Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarakane. Kamba ya Mungu maana yake ni dini. Sasa haya mambo ndio dini yenyewe.
Mm.
Maana ya kushikamana, kuwa pamoja kwenye dini, kwenye kila kitu kinachohusu masala ya kidini. Sasa haya tunayasema kwa maslahi ya kidini.
Mm.
Wacha Mungu na ucha Mungu ndio dini. Sawa eh? Kwa hivyo watu insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, wayachukue haya wayafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atawafikisha. Mazuri ya bebeni, mabaya niacheni nayo.
Amen.
Haya, sasa katika utaratibu huo, jambo la kwanza kabisa linalo, tukianza sasa, linalomfanya mtu aanze hatua au mambo yanayotakiwa mtu aanze kuyafanya kuelekea hatua za uchamungu.
Mm. Mm.
Jambo la mwanzo kabisa ni kutia nia. Kaa itikafu peke yako, mwambie Mungu, Mungu, mimi fulani bini fulani nimekusudia kukutafuta wewe.
Mm.
Mungu, mimi fulani bini fulani nimekusudia kukutafuta wewe, nimekusudia kukuabudu mpaka uniridhie Mola wangu, na kuomba Mungu unijalie hili liwe,
Mm.
nijalie nguvu ya kufanya ibada. Naomba unijalie taufiki ya ibada, uniwafikishe kwenye ibada, uniwafikishe katika dini, uniwafikishe katika amali, katika matendo na ibada zangu naomba uzikubali. Unisamehe madhambi yangu yote niliyowahi kuyafanya, hata yale ambayo Mwenyezi Mungu msamaha wake ni mgumu, na kuomba kwa huruma yako unisamehe. Hakika hakika madhambi yetu au madhambi yangu si kitu kwa wema wako. Umenielewa? Naomba wema wako Mwenyezi Mungu.
Okay.
Umekaa zako itikafu, kama uko msikitini peke yako, umekaa unamwambia Mwenyezi Mungu kwa hakika kama unamuona huyu hapa, unamwambia Mwenyezi Mungu, madhambi yangu si kitu Mola, kwa wema wako. Nimefanya madhambi mengi chungu mzima, mengi kweli kweli, lakini haya yataniumiza mimi Mungu, hayakuzidishii wala hayakupunguzii. Naomba nisiumie Mola wangu kwa haya niliyoyafanya kwa mikono yangu au kwa ulimi wangu au kwa macho yangu au kwa kiungo chochote kile kilichokuweko ndani ya mwili wangu au nje ya mwili wangu. E Mola, niko hai, nina akili timamu, na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe. Naomba Rabbi Mola wangu radhi zako niridhie mimi. Wallahi ndugu yangu, iwe wewe ni mzinifu, iwe wewe ulikuwa katili, iwe wewe ulikuwa jambazi, iwe wewe ni dhalimu, uwe utakavyokuwa, mwambie Mwenyezi Mungu haya maneno, mwambie Mungu haya. Ukimaliza Soma istighfari hii mara 100. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tum a'udhu bika min sharri ma sana'tu abuhu laka bi ni'matika alayya wa abuhu bi dhanbi faghfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Rabb. Tamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, akusamehe madhambi yako ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako.
Amin.
Utaisema hiyo istighfar mara 100 ukiwa umekaa zako itikafu peke yako, hakuna sauti ya nini wala ya nini, uko peke yako, mwambie Mungu, wallahi Mungu, niko hapa naongea na wewe ukweli, na mimi naomba unijibu kweli. Mimi wewe ndiyo Mungu wangu uliyeniumba, na mimi ndiyo mja wako. Niko hapa nimekaa, nataka nisikie Mwenyezi Mungu wito wako, majibu yako, sauti kutoka kwako. Nijibu Mungu, nijibu kwa hili Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, ongea kwa yakini, kwa utulivu, taratibu. Wakati unaongea haya maneno, yatakuja maneno mengine katika kichwa chako, sawa ya kumwambia Mwenyezi Mungu. Mwambie kwa hayo, sio lazima uyafuate haya yangu yote, mimi nimekutengenezea njia, lakini yatakuja maneno wewe mengi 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 mengi, mlalamikie, mwambie Mungu.
Mm.
Lia naye pale sasa, lia naye. Kuna bwana mmoja nilimkuta msikiti fulani analia na Mungu, pembeni ana kitambaa, anafuta machozi, analia.
Mm.
Nikamwambia Mungu anayataka hayo machozi yako, usifute hayo machozi, loana,
Mm.
loana machozi, usimeze mate, hiyo mimate acha ikumwagikie, changanyikiwa mbele yake.
Mm.
Kuna watu wanalilia wanawake Januari, akasema Aisha, Aisha, mimi mwenzio haki,
Mm. Mm. Mm.
ukiniacha Aisha, mimi nakunywa sumu, tafadhali bebe.
Eh. Eh.
Umeelewa? Watu wanalilia wanawake kweli kweli.
Okay. Mm.
Au mtu akienda kukopa hela, bwana akia Mungu, yani siku fulani wewe unanijua mimi
Mm. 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 Mm.
sasa unajua yale maneno ndio utu wale.
Mm.
Ukisikia utu wa mtu ndio ule, yani yale maneno ndio pale ukiyasema yale unajivunjia utu wako, maskini hujijui, lakini ndio ile dhiki.
Mm.
Ndio maana Mtume akasema ufakiri ni nusu ya ukafiri. Yale maneno unayoyasema pale yale, sawa eh?
Mm.
Yale maneno utakayoyasema kwa yule unayemwambia tayari ushakuwa dhaifu kwake, hatokuheshimu tena, hatokuthamini tena.
Mm.
Kwa ukiwaambia wengi, manake ndio heshima yako inazidi.
Kushuka.
Mwenyezi Mungu atuepushe sana hayo mambo, madeni manini, udhalili mkubwa na mbaya sana.
Amen.
Sasa kama watu wanawalilia watu namna hii, wewe unaonaje ukachanganyikiwa mbele ya Mola wako mlezi aliyemuumba baba yako, mama yako, aliyeumba ardhi hiyo ambayo wewe unakanyaga juu yake, ha?
Mm.
Unaonaje ukachanganyikiwa mbele yake?
Okay.
Unaonaje? Ki unalia alhamdulillah, alhamdulillah. Wewe shakuta Wamburu akimwomba Mungu, Wamburu au wale Wanyaturu wale wa ndani wale, mtu anavua shati, anachana shati, Mungu mimi, anajipiga chini, anaenda kwenye mti jibamiza kweli kweli.
Mm. Mm. Okay.
Hey, Mungu we, Mungu we, mimi si kitu.
Mimi nakutaka wewe, huu mwili hauna thamani, mpaka unijibu ndo naacha kujiumiza. Sisemi watu wapite huko, lakini natolea mfano wa namna ambavyo watu wanajiumiza kwa ajili.
Okay. Mm.
Sasa wewe mwili wako una thamani gani kama haujawahi kuumia kwa ajili ya Mungu?
Mm.
Huu una thamani gani? Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikinga miili yao, mishale ipige katika miili yao isimfike kipenzi cha Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mawe yanayorushwa yawapasue wao yasimfike nani?
Mtume.
Miili yao haina thamani mbele ya huyu Bwana wa mabwana, haina thamani. Sasa wewe mwili wako vipi unauweka na thamani mbele ya Mungu? Eh? Na ndio maana wale waja wa Mungu wa kweli hawaoni chochote kina thamani, si nyumba, si gari, si mke, si mtoto, si nakwambia Januari, mcha Mungu, kama mcha Mungu hana mapenzi ya kweli. Kama umeolewa na mcha Mungu akwambia bwana mimi nakupenda, muongo huyo. Huyo anampenda zake Mungu huyo.
Ah.
Huyo ala.
Mm.
Sijui mtoto wake, mwanangu nampenda mwanangu, muongo, anatekeleza ada ya kiubinadamu huyu. Huku kajaa Mungu na mtume. Akiambiwa sasa hivi huyo mtoto muue kwa ajili ya Mungu, sio yale masala ya kigaidi kama vile mtihani wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, na maanisha huko hivyo.
Mm. Mm.
Yani Mungu atake kuwa namtaka huyo mwanao, anatoa mara moja, mchukue Mungu.
Mm.
Sio huyu, hata mimi mwenyewe ukinitaka Mungu nichukue. Saidina Khidr alayhi salam, si ndo pale alikata nyama zake za paja?
Mm.
Sasa nikupe kisa. Kuna mcha Mungu imetokea hivi karibuni Madina. Acha hicho, acha nikuje chingine.
Mm.
Kilitokea miaka ya nyuma, Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Hawa mawali wa Mungu usiku unapofika huwa wanainuka waenda kufanya zao ibada. Kila mmoja na kwake. Wengine wanaenda Maka, wengine wanaenda wapi, usiku huo huo na anarudi. Sheikh Abdul Qadir Jilani ameenda zake Maka kufanya zake ibada, yuko anazunguruka, anamkuta kuna mwanamke ana mguu huu, anazunguruka anatufa Alkaaba na mguu mmoja, tena kwa spidi ya hali ya juu.
Moja.
Sheikh Abdul Qadir, hey, huyu mama vipi?
Mm.
Ngoja amalize nimuulize. Mama akamaliza ibada akamfuata, bwana we mama vipi? Mbona tufu na mguu mmoja? Pata ajali? Shida?
Mm.
Akamwambia, nilikuwa nahofia mwanangu. Nilikuwa nahofia mwanangu aliulalia mguu wangu.
Mm.
Sasa nimeona nikiinuka nikija huku kufanya ibada nitamgasi. Kwa nimekata mguu ili mtoto alale, mimi nije huku kumkimbilia.
Mm. Mungu.
Maana yake nini? Mwili hauna thamani. Shekhe, haya ni masala ya kiuchamungu yale yenyewe, sio yale uambiwe tusoma hiki lelelele, utavisoma utakavyovisoma, lakini huko pale pale, kwa sababu haya hayapo, yanakosekanika, yamekosekanika.
Mm. Mm.
Sasa mimi naongea, hata kama yakapokelewa vibaya na watu, hata kama yataangaliwa katika jicho ambalo si zuri, lakini watu wayachukue, yatawanufaisha kwenye mbio zao za kumtafuta Mungu. Sio biashara hii, wala sio mambo ya nini haya. Ni masala ya kimungu tu. Wacha Mungu Januari hawasikii la muadhini si wala la mnadi swala juu ya Mungu. Wewe leo mtu yupo katika dua, Allah la ilaha ghairika ya Allah ya mayar, ana simu yake
Mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Subiri kidogo nakupigia. Wewe unaongea na Mungu bwana hapo, au unaongea na nani?
Mm.
Au mtu unamfanyia dua wakati mwinginewe anakaa hivi. Tamani ukamate wewe.
Mtihani kweli kweli.
Oh, bwana, dua haijafanikiwa bwana.
Mm.
Mimi wewe una khudhui wala una khushui mbele ya Mola wako, na wewe ndio mwenye shida, wewe ndio mwenye matatizo, lakini huna adabu mbele ya Mungu.
Mm.
Umekaa unafanywa dua umelala. Wewe si ndio una shida wewe?
Mm.
Watu hawana Hawana mioyo yenye hofu na Mungu, yenye muunganikano na Mungu. Hatuna mioyo hiyo. Tunaishia kujua Mungu yupo, tunaishia huko kusema Mungu, Mungu yupo, nenda kumwomba Mungu, lakini hakika ni kuwa hatumtaki. Tunamuona Mungu mgumu. Mtu anakuja, bwana, sema unataka bei gani, mimi nikupe wewe nifanyie dua tu. Ah, wewe una adabu gani wewe? Una adabu gani? Dua zinaenda hivyo, aliyokuambia wewe nani? Kaa hapa, elekea kibla, tia udhu, kaa kwa khushui, kwa hudhui, mwambie Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe. Wewe mwambie Mungu. Mimi nasema maneno yake tu, lakini shida zako mwambie wewe mwenyewe Mungu. Sasa mtu ambaye kwanza kwenye dua tunamfanyia dua amekaa hivi, huyu aende akafanya itikafu, anaiweza itikafu? Ndio maana wacha Mungu wale, kama kweli utakufanya ibada, nenda mapolini. Nenda
Maporini.
Kule akili itakukaa sawa. Kule akili itakaa sawa, utake usitake. Yaani utake itakaa sawa, usitake itakaa sawa. Umeenda porini kufanya ibada? Uwe akili itakaa sawa. Mitihani ya kule, haki ya Mungu, imani itakupanda tu wewe. Imani itakuja. Kwa sababu sina pa kukimbilia. Yaani hapa ni mimi na Mungu. Haki ya Mungu utalia. Mungu basi, natoa kichwani mpira, natoa kila kitu, naomba unisaidie. Hapa watu hapa pamekufa. Natoka toka, acha nirudi polepole. Hapa watu wapatengeneze. Kupatengeneza kwanza ni kupi? Kule kufanya shughuli zile ngumu ngumu, mbaya mbaya zile, lakini kwa ajili ya Mungu, kuondoa thamani yako kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mtu. Kama vile unavyomwambia mtu maneno ya kukutoa utu, kamwambie Mungu, kamwambie Mungu siri zako zote. Mwambie Mungu, unajua mimi mwizi, wewe unajua ukweli. Sasa sina pakula, hii kazi ndio inayonifanya mimi nile ya kuiba. Mungu tafadhali, na kuomba Mola wangu nibadilishie, utaenda kunichoma, sitaki. Nitaingia kwenye ghadhabu zako, siwezi. Nibadilishe huku, nitoe ya Rabbi. Japokuwa najua tanki toka hapa nitaenda kuiba nile, lakini tafadhali na kuomba Mwenyezi Mungu nitoe. Mwambie Mungu, Mungu mimi najua kabisa mimi kula kwangu ni kuuza mwili wangu, na hilo unalijua Mwenyezi Mungu. Naomba unisamehe, naumia moyoni mwangu. Ibadilishe riziki yangu Mwenyezi Mungu, itoe kwenye uharamu ipeleke kwenye uhalali, nigee shughuli nyingine. Sasa ili hilo lako unalolitaka kwa Mungu litimie, lazima umuonyeshe kuwa mimi niko tayari juu yako kwa lolote. Naomba unikubali. Mshawishi Mungu. Ndio hapo kuikinga nafsi, kuwa na huruma, usiwe na kibri, kuwa na huruma na familia yako, mkeo, watoto, watu wanaokuzunguka. Kuwa na lugha nzuri, jiweke, jishushe, jione we mnyonge wa mwisho wewe. Wewe unataka huruma alafu na mabavu? Huwezi kupata huruma. Jishushe alafu omba huruma, utahurumiwa. Inakuwaje leo Januari mtu anakuja hapa kwambia, "Aisee, wewe kijana, Januari. Wewe kijana bwana, sasa hapo inabidi unigee 100,000." Hiyo imekaa vipi?
Ya, hiyo ni utata kidogo.
Kivipi nikupe 100,000? Unataka, unaomba, unataka kuniibia?
Mm.
Ah, naomba bwana. Allah. Sina, nenda zako. Hata kama ninayo sina kwenda.
Mm. Mm.
Lakini bwana jamani bwana. Hapo vipi?
Hapo hapo sasa
Bwana sina 100,000 lakini mchukua hii bwana. Muungwana huyu. Wewe una shida kwa Mungu lakini uko hivi kibeberu wewe. Unaenda kumwomba Mungu, unarudi nyumbani kwa mkeo umenuna, mume wewe, nyinyi humu ndani vipi? Mpo? Watoto wamelala? Kuna watu wana mtihani shekhe. Imamu mkubwa, shekhe mkubwa kama we hayupo.
Mm.
Kile ukirudi nyumbani watoto wote baba karudi. Sura yako ikionekanika nyumbani mke hana raha.
Mm.
Umekaa tu na midevu yako pale, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ase?
Chabuku kazi shekhe. Yaani kuna watu sijui Uislamu wanauonaje yani.
Mm.
Sijui yake ya Mungu.
Mm.
Wafikiri
Mm.
watu wanaokujaga hapa kwangu wanajiuliza mambo mengi sana. Sana.
Mm.
Wananiona, wanavyonitizama, wasio wananisawirisha vipi. Wakija hapa nkuta mtu wa kawaida kabisa. Kabisa.
Mm.
Utukufu wa mtu ni siri yake. Sio mavazi au awe na watu wengi na kundi la watu, awe na fedha ndio huyu mtu bwana, huyu bwana Said huyu.
Mm.
Watu wanaanguka huko. Siende huko ndugu zangu kabisa.
Mm.
Mtukuze mtu yoyote unayemuona, hujui amebeba nini, huna macho. Simuone mtu kajiweka holela holela, wewe ukamchukulia hivyo hivyo kiholela holela, unaangukia pua.
Mm.
Na haswa watu wa Dar es Salaam, ili wakuthamini, kwanza uwe na hela, kwanza uwe na fedha, ili uonekanike shekhe wewe ni shekhe wa kweli wa kuheshimika, hela iwepo, uvae vizuri, uwe na watu wanne watano hapo wameambatana na wewe, huyu anakushikia viatu, huyu anakushikia vitabu, huyu hivi, hai yule bwana yule, hey, shekhe bwana.
Mm. Mengine atafuata. Mm. Mm. Mm.
Allah, jamani, mnaangukia pua. Nilikuwa namwambia mtu juzi hapa Dar es Salaam, watu wengi wa Dar es Salaam hawajui mawalii ni wakina nani na mashehe ni wakina nani.
Mm.
Mimi sio wali wa Mungu la, ila nawaelewesha watu.
Mm.
Sijui umeelewa eh?
Mm.
Wengi hawajui. Wengi wanadhani akimwona shekhe yule ndo wali wa Mungu. Mashehe pia na wenyewe wana karama, wapo,
Mm.
ana karama kabisa. Lakini je, ni wali wa Mungu? Sio. Mawali wa Mungu mnawapita huko mabarabarani, tena mnawatukana, wakati yeye ndiye sababu mpaka sasa hivi kiama hakijasimama. Kwani Imam Mahdi tayari kashazaliwa?
Mm.
Nabii Isa kashashuka, Yesu kashashuka, kuna sehemu yupo Mungu kamzuia tu.
Mm.
Yaani ni meza tuipinduliwe hivi basi.
Mm.
Lakini kuna watu kila siku, Mungu tafadhali, bado watu hawana amali nzuri. Ili ukilisimamisha hapa sasa hivi moto utaenda kujaa. Mvutavuta kwanza kidogo, subiri kwanza. Huyu Isa usimlete, wala Mahadi usimlete, Yajuju Majuju usiwalete, Masihi Dajjal usiwalete. Hao watu wanaofanya hizo kazi tunawatukana barabarani, hatuwaheshimu huko. Tunawathamini sisi hawa ambao ndo tumewazoea zoea, tunawaona fulani, alhamdulillah.
Mm.
Sisemi wasithaminiwe, la, sina maana hiyo.
Mm.
Januari, unanielewa eh?
Nakuelewa mwalimu. Mm.
Nisinukuliwe vibaya, la, tunawazungumzia watu wa hakika. Sasa wenyewe wenye hakika ya dhati hawana kabisa thamani raha ya dunia, kila kitu amekipa nyongo, hawataki, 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 hawataki kabisa. Akifanya anaona hapa natakiwa nifanye, Unayemtaka Mungu, hili ni la kwako, juu yako, juu ya hili. Unapomweleza Mungu hayo, unapomweleza Mungu hayo, unapomwambia Mungu hayo, lazima uwe hivi. Baada ya hayo kumwambia Mungu, jishushe, jitapakanyike kwa Mungu kwa kila kitu. Wewe si una hela, lakini kuwa mnyonge, kuwa dhaifu kwa mtu, ongea na mtu taratibu vizuri, wathamini watu, lakini tajiri, ila kuwa na khushui kwa watu. Bwana, si unataka huruma ya Mungu? Ili Mungu akuhurumie, wahurumie watu kwanza. Ili Mungu akusaidie, wasaidie watu kwanza. Sipo ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema namna ya kuikinda nafsi yako juu ya Mungu kwa watu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu anasema nisaidie nitakusaidia, nihifadhi nitakuhifadhi. Ihfadhillah yahfadhuka, ihfadhillah tajiduhu tujahaka, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha sta'anta fasta'in billah. Sawa? Mtume amesema haya maneno, mhifadhi Mwenyezi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Wewe unamhifadhi vipi Mwenyezi Mungu? Wahifadhi waja wake. Wahifadhi waja wake. Wewe una kiburi kwa watu bwana. Wewe uko hivi, si una hela? Mtihani.
Okay.
Mtihani sana. Sasa ni vitu hivi ambavyo watu watakiwa wavichukue wakavifanyie kazi ili tufike kwa muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hatua ya kwanza Januari ya wewe kuwa mcha Mungu ni hiyo. Kaa itikafu, mwambie Mwenyezi Mungu hayo. Ukitoka pale kawe na matendo haya niliyoyasema. Nimeyasema kwa urefu sana, tena kwa visa mbalimbali. Kaikinde nafsi yako, acha kiburi, jiepushe sasa na madhambi kama zinaa. Ukikaa mwambie Mungu, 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 mimi mbona mzinifu? We Mungu umesema matendo ya waja wako umeyaandika, huyu atatenda hiki, huyu. Kwa nini mimi umenikadiria nizini? Kuna nini mbele yangu? Kwani mimi Mungu ni mtu wa motoni? Ya Allah, basi tafadhali Mungu, tafadhali na kuomba, hii dalili ninayoiona sio nzuri. Kwa nini mimi unifanye nizini? Na kuomba Mungu nisaidie nitoke huko, nije kinaa kinyongo juu ya wanawake. Utaacha maasi. Nije kinyaa kinyongo Mwenyezi Mungu juu ya kutamani mali za watu. Nije kinyaa kinyongo mi Mungu juu ya hili, juu ya hili, juu ya hili, juu ya hili, juu ya hili. Shekhe, nakwambia haki ya Mungu, Mungu atakustiri. Tupu yako hii hapa, ya mwanamke hii hapa, hapa haitoingia hii. Yametokea kwa watu. Kuna bwana mmoja alikamatwa na lijimama lina nguvu kweli kweli, kidarueshi, vua chana kanzu, ambaye wewe leo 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 tunafanya hili jambo. Darueshi msalie Mtume, mama niache, nikuache nini? Leo hili jambo tunafanya.
Mpaka itimie.
Mama chana chana kanzu. Yule Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li mama litafu. Mungu alipoteza ile. Piu, hakuna kitu. Hakuna kitu kabisa, hakuna kitu. Mama nduki yule jamaa, sasa Mungu mbona umeipoteza hii namna gani? Mimi kabla sijaondoka irudishe kwanza. Umeelewa eh?
Usikubali kufanya maasi, usiyaonee raha madhambi, usiyaonee tamu madhambi. Kuanzia mimi ninayesema mpaka nyie mnayenisikiliza, sote tuzilazimishe nafsi zetu kuchukia maasi.
Amin.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Kaa itikafu wewe na Mungu tu, ongea naye Mungu tu, mambo yako yote mwelezee Mungu, maisha yako, kila kitu. Kuwa na desturi hiyo. Kama una msongo wa mawazo, kuna watu sasa hivi wana magonjwa ya msongo wa mawazo, mtu atafuta hata mtu wa kuongea naye. Wewe utafuta mtu wa kuongea wakati una Mungu? Watafuta mtu wa kuongea naye wakati una Mungu? Unapata tabu hiyo ya kazi gani? Ilikuwa inakushinda kitu gani wewe kukaa chini tukamwambia Mungu, sasa mimi na hili na hili na hili na hili na hili. Hilo ni jambo la kwanza kubwa. Limechukua muda gani hili kulizungumza? Zaidi ya dakika 30. Tuko kwenye jambo hili.
La kwanza.
Nimeyasema haya ili nieleweke vizuri. Nimechukua muda mwingi ili watu wanifahamu vizuri. Nataka twende pamoja kwenye hizi mbio za kumwelekea Mungu, na Mungu atujalie tufike salama.
Amin.
Mungu atujalie tufike salama insha Allah.
Insha Allah.
Watu wanapenda kufanya uradi, wanapenda kufanya adhkari, lakini hawana matendo za kumfanya Mungu akakubali zile ibada zao. We leo unafanya la ilaha illallah mara 10,000 kwa siku, lakini unalolitaka haliwi, mpaka unajiuliza mimi nini? Kumbe huku una viraka. Kuna mtu anafanya mara hizi, lolote analolitaka Mungu anampa, lolote. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtu anakusomea hiyo tu, wewe mambo yako yote yamenyoka, unalolitaka unalipata. Lakini akija mwingine hapa lazima asome msahafu mzima, atarudie mara 4 mara 5, tena ndo kidogo unaanza kuona una vimwanga vimwanga. Watu wanafanya sana ibada lakini hawana matendo. Hawana matendo na mioyo mibovu. Na hata utamkuta mtu kweli anajizuia na zinaa, anafanya nini, lakini huku moyoni sio kuzima, kubovu. Ana mtindo wa kuwatukana watu hata mioyo, kwenye moyo. Kuna watu watukana mtu kwenye moyo, ah, Januari apendezi kama mimi, anaongea ndani ya moyo. Ni kitu kibaya sana. Au muda wa chakula, fulani kashaingia sasa hapa mimi sintoshiba hapa chakula. Anaongea ndani, lakini ukimwangalia ni mtu safi bwana, kwa Januari karibu bwana, lakini moyoni, ila mdomoni anakuchekea. Moyo, moyo. Enyi ndugu zangu, siye wote tunayemtaka Mungu na kumkimbilia Mungu, tusafisheni nyoyo na tuombeaneni Mwenyezi Mungu aziridhie, azikubali nafsi zetu, na hii mioyo yetu aisafishe, aitakasishe
Amin.
juu yenu, kwenu nyinyi juu ya hilo. Tuanzie huko hapo, mbio zetu zianzie hapo, twendeni hapo kwanza, taratibu, polepole. Mimi binafsi nimekaa nimeangalia, kikwazo kikubwa kinachowakwamisha watu kufika kwa Mungu ni haya mambo. Ndio maana kwanza nimeona nije niyaseme. Tutaweza kugeana adhkari au radi tofauti tofauti, lakini zinaweza zisiwe vile inavyotakiwa, sio unavyotaka. Unaweza ukagewa kitu sio ukakisema kikawa vile vile, lakini kuna makusudio yake usiyapate kwa kuwa una matendo fulani. Sijui umeelewa eh?
Okay.
Sasa haya watu wakishikamana nayo Hata tukasema sasa ndo tunaanza jamani, bismillah, tunaanza kuizungumzia adhkari hii ya kwanza kabisa. We mtu unaitaka anza hii kwa idadi hii kwa muda huu, siri yake ni hii, hii, hii na hii. Kwa muda fulani ukianza kuisoma utaona kitu hiki, ukiendelea baada ya muda fulani utaona hiki, usiache. Utakuja utaona hiki, usiache. Ukifikia sehemu hii fulani utaongeza idadi fulani. Utafanya hivyo na una matendo ya kuilinda ile ibada yako, lazima ipokelewe. Sio, umeelewa vizuri eh?
Okay.
Januari tumeongea muda mrefu sana.
Mm.
Mimi binafsi nailazimisha nafsi yangu itosheke na haya, japokuwa natamani niwaeleze watu hatua ya pili, lakini muda tumeutumia ni mwingi.
Mm.
Kwa kuwa ndo tumeanza bismillahi darasa hili la taratibu ya namna ya kumfikia Mungu, tunaanza hii ya mara ya kwanza, alafu kisha tutakuja kuingia kwenye section ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Watu pia nimeona na wengi wakiniambia, haswa wadau wetu ambao wanaweza kurusha hizi darasa zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanasema kuna madarasa mengi tuliyaahidi kwa watu tutaleta mwendelezo, lakini hatukuweza kuleta.
Mm. Mm.
Sasa kupitia video hii niweze kuongea na watu niwaambie kwamba insha Allah madarasa yote ambayo yameishia njiani yatakuja, mwendelezo wake utakuja. Tutauleta mwendelezo wake tuweze kukamilisha kile ambacho tulichokikusudia. Lakini kwa leo mimi niishie hapa.
Mm.
Haya machache au mengi niliyoyasema, Mwenyezi Mungu ayahifadhi na atuhifadhi na sisi, atusamehe madhambi yetu, ayajalie yaingie mioyoni mwetu, yaingie mioyoni mwetu, yasiingie tu masikioni mwetu, yaingie nyoyoni mwetu.
Okay. Mm. Amin. Amin.
Jambo la muhimu la msingi la mwisho kabisa,
Mm.
watu watuombee Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na sisi tunawaombea Mungu.
Naam.
Hilo ni jambo kubwa sana muhimu, nimeona leo niliseme.
Amin.
Watu watuombee Mungu na sisi insha Allah tunawaombea Mungu, kwa sababu mambo ni makubwa.
Mm.
Mambo ni makubwa. Kwa hivyo hata vikwazo vyake, fitna zake, hasad zake vile vile ni kubwa.
Mm. Mm.
Kwa Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Naam, naam.
Mimi kwa hayo machache niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Alaikum salam warahmatullahi taala.
Alhamdulillah.
Naam, mtazamaji wa Jawaab TV, nikushukuru sana kwa kuweka muda wako wote huo kuanzia mwanzo mpaka sasa tumefika mwisho hapa, lakini ni mwisho wa kipindi hiki tu, lakini madarasa mengine yataendelea kuja hapa. So waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba Jawaab TV ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata vitu kama hivi kwa wepesi zaidi. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Jawabu_TV. Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Ufumbuzi wa mambo ya kiroho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu minkum wa minkum.
Naam.